Kwa shughuli hizo niseme tu Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba ndani ya miezi miwili tutakuwa tumekamilisha hizo shughuli zote na mfumo wetu unaweza kuanza kufanya kazi.
Na wewe unajipangia miezi miwili. Tuna uhakika kweli baada ya miezi miwili tutakuwa tunapata maji hapa kweli?
Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna uhakika kwa sababu hata kulikuwa na mtu ni kwamba tu ametoka, lakini kwa kazi zilizobaki
Ni nani anasimamia ukanda huu miradi? Maana wewe mara chache unatokea huko.
huku anayesimamia yuko Engineer Max pamoja na aliyepo hapa nani Maro.
Marwa yupo na sisi hapa.
Ndio. Maro hatuko naye.
Maxi.
Max hatuko naye na ana commitment nyingine. Wakati tunaanza shughuli za ziara huku kulikuwa na kikao kingine kinaendelea, kwa hiyo tulimwacha kwa ajili ya kuattend ya
Sasa hao unatoa commitment, lakini hao ambao wangetakiwa kuwa hapa na kazi kwenye, maana hapo ukiangalia, Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia hapa sio dalili za kwamba pana watu wako kazini.
hapa niko na Engineer Majagi.
Sio dalili kabisa. Na hii miradi hii lazima tuipeleke kwa muda, kwa sababu tukiacha bila kujali muda wa kumaliza miradi inalala bila sababu na wananchi wanaendelea kuumia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimemsikia anasema miezi miwili, mimi nitalala hapa. Kwa hiyo
Ngoja nikwambie meneja, hii hawa wanakuharibia kazi, na niseme tu kweli, wanakuharibia nini? CV zako, kwa sababu hapa panaonyesha wazi kwamba hakuna watu. Yaani mtu yoyote ukimleta hapo unasema hapa kuna watu wana angalau wana hamna, labda kama imemwacha mtu hana nyumba analala humo kwenye nani, eh? Lakini hii miradi hii sisi tunajua tunapeleka ili kutatua changamoto zilizopo. Sasa kumbe nyie mnajali muda, bado niko ndani ya muda, kwa hiyo naweza hata nikalala. Tunakupa muda ufanye kazi, lakini ukifanya kazi ukamaliza mapema ni safi zaidi. Lakini kama manager lazima ujue kwamba wasaidizi wako huku chini hawako vizuri. Tupinde tu mkuu wa wilaya hapo, umeenda hapo. Siku ile tumeenda tumepeleka mwenge pale, wamejaza na tenki liko full, nenda kawasikilize watu wa Tupindo, hamna maji. Hamwezi kufanya miradi namna hiyo ya hela nyingi kiasi hicho. Ukiuliza kwa nini, hakuna majibu. Hamkupata hela, tulipata. Hamna wataalamu, tunao. Eti engineer au hamna kule, umebaki peke yako.
Wataalamu wapo.
Ili tumwambie nani katibu huku Katavi hawana mainjinia wa maji.
Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, naamini huu mradi ukiangalia taarifa, muda na changamoto anazozieleza, tumuombe tu meneja kwamba huu mradi ukamilike kwa wakati, kwa sababu hawa wananchi wana changamoto kubwa sana. Ukiakosa maji hapo wanaenda kufata huko kwenye viboko, kwenye mamba huko. Kwa hiyo ni hatari kubwa sana. Tuombe tu mradi ukamilike kwa wakati ili wananchi waweze kunufaika na mradi huu.